Kwanza mimi nimekuja kwa tiketi ya wanamuheza. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuja kuwawakilisha wanamuheza kwenye changamoto na matatizo yanayowakabili na kuhakikisha na harakishia maendeleo kama ambavyo tulikubaliana wakati wa kampeni, lakini mahali nilipo naweza kusukuma mambo mengi mengine yakiwemo ya wasanii, kwa sababu hata Muheza nako kuna wasanii pia. Na kama kuna mtu ambaye anajua, ambaye yuko ndani ya bunge hili kwa sasa anajua shida na matatizo ya wasanii pia ni mimi. Nimefanya mziki kwa miaka 18 na ushee. Hakuna nisichokijua. Najua mziki, matatizo na changamoto zake kama ninavyojua kiganja changu cha mkono, na niwahakikishie kama nitakuwa chanzo cha kuhakikisha maisha ya wasanii na kazi yao kwa ujumla inarahisishika, basi sita sita kufanya hivyo. Naahidi kwamba nitakuwa kimbelembele kweli kweli kuhakikisha kwamba nasaidia kurahisisha maisha ya wasanii na kazi yao kwa ujumla.
Wananchi wa Muheza wategemee nini?
Wananchi wa Muheza tumeahidiana mambo mengi sana kwenye kampeni, lakini kwa ujumla ni kwamba tumeahidiana kuwaharakishia maendeleo kama ambavyo nimesema, kwa sababu namna ambavyo naifanya ni kuisimamia serikali ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wanategemea mbunge wao kuwa mbunifu na kuhakikisha yale mambo ambayo pengine hayakutajwa kwenye ilani ama yatachelewa kufika, mbunge wao atafute masuluhisho yake. Na hilo nimepanga kulifanya kwa nguvu zangu zote. Maisha yangu yote ni Muheza sasa hivi.